Refresh.
But also stepping on to the next one, tupo na moja kati ya producers wakali kutoka hapa Tanzania, MOCCO:DIAMOND. And ukimzungumzia Mocco, amefanya kazi nyingi sana na Mbosso, ametengeneza ngoma kali sana ambazo zinafanya vizuri sana. Speaking of kazi recent ya Mbosso, Ate, lakini pia alitengeneza Maajabu na zingine kibao. Sasa baada ya kutoka video ya Ate ya Mbosso, kuna maneno ambayo watu wanayazungumza kutokana na kitendo cha Diamond Platnumz kupost kipande ya video hiyo on Instagram na kuandika caption ambayo aliwatag wahusika wote kama msanii ambaye ni Mbosso, director of course alikuwa ni Kenny, kampuni ya video production ilikuwa ni Zoom Extra, lakini ilivyofika kwa producer akaweka tu hashtag Mocco. Sasa watu wanachouliza ni kwamba ile tag mbona haikuwa sahihi? We kwa upande wako uliipokea vipi?
Mi sidhani kama kuna tatizo kwa sababu swala la mtu kukutagi au kutokutagi, inawezekana labda wakati anataka kupost teaser labda account yangu hakuwa anaifahamu, kwa sababu pia aliandika Mocco ya K, huenda labda alikosa kufahamu account yangu. Lakini pia sidhani kama unaweza ukaanza kusema mbona yeye hajanitagi, unajua hivyo. Kwa sababu kwanza kwenye wimbo wangu kuna tagline yangu, ili ni tag itosha kabisa. Kwa hiyo huwezi kuanza kulalamika wana mbona mnitagi mimi nimefanya audio na nini. Labda kama kwenye wimbo kusingekuwa kuna sign kabisa. Alafu pia ndo kama hivyo watu labda wakiwa hawakutaji labda hawakutagi labda msanii mwenyewe kwenye interview labda appreciate, hapo unaweza kusema tatizo. Lakini mimi naona kawaida tu, sio tatizo kabisa yani.
Speaking of which, ngoma ya Maajabu, Ate, zote zimefanya vizuri pamoja na zingine kibao ambazo umezitengeneza, ila yet hatuoni Mbosso kuroll na wewe kwenye timu yake au timu ya WCB kama tunavyoona kwa maproducer wengine sasa hivi, kwa mfano S2Kizzy ambaye yuko Bennett na Diamond Platnumz, kina Rayvanny. Tatizo inakuwa ni nini?
Ni mtu akisema Mbosso aonyeshi respect kwangu, inawezekana labda ajui sisi tunaishije. Mimi kwa sababu Mbosso ni mshikaji wangu sana. Yaani haiwezi kupita hata wiki labda tukawa tuko wote. Mara nyingi sana labda tunakuwa wote akiwa yuko zake tu hapa Dar es Salaam. Kwa muda mwingi sana nakuwa naye. Lakini pia inawezekana akawa atembei na mimi kwa safari zake, kwa sababu mimi pia niko na studio. Na mishemishe nyingi za studio na kazi nyingi. Kwa hiyo unakuta ile kujua kutembea na kwenyewe ni kuacha kazi kufanya kazi. Kwa hiyo labda hata yeye labda anaheshimu ratiba zangu mimi za kazi zangu zingine na vitu kama hizo. Mimi pia naheshimu ratiba za kazi za watu, kwa sababu swala la kusema naacha tunaenda kupiga misele na nini, hiyo kidogo mimi naogopaga. Ndio maana mimi ukija studio muda wote lazima unikute, hata kuja saa 9 za usiku kama sipo nimelala. Kwa hiyo naepusha hizo adha za kazi za watu kuwa utoi kwa wakati, kwa sababu kikubwa sana tunatakiwa tuwe tuna deliver kazi za watu. Kwa hiyo sitembei sana kwa sababu ya kazi tu za watu, lakini swala la kusema sijui appreciate sijui afanyaje, hapana, ni tuko sawa sana.
But also ngoma ya Rumba ya Kings Music inasemekana kwamba Mocco ile ni idea yako, kwamba hata mpaka sauti uliitia, everything ni ya kwako, ila hapo katikati ilitokea tu makubaliano, ngoma ikaenda kwa Kings Music na wakaifanya mpaka ikatoka, na wewe ukabaki kama producer. Kwanza kuna ukweli wowote kuhusiana na hili?
Mara nyingi watu wanaokuja studio hapa ndio waga wanafahamu. Mimi asilimia kubwa sana ya kazi ambazo zinatoka kwangu mimi, kuna vitu mimi waga nafanya. Inawezekana nisitunge wimbo mzima au nisitunge kabisa, lakini viko vitu mimi waga nafanya ambavyo na vyenyewe vinasababika kama mchango. Kwa hiyo nikisema 100% mimi nyimbo ndo nimeandika, nitakuwa siko sawa. Lakini nikiambiwa nina mchango kwenye zile nyimbo, sio nyimbo tu za Kings. Yaani wimbo wote ambao mimi nimefanya. Tofauti ukitoa labda nimepiga beat labda nimefanyaje, viko vitu vingine some idea, kwa sababu mimi kaga studio napenda sana kushare idea na msanii. Usimwachie mtu afanye kitu peke yake aone kama umemsusia project. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kufanya kitu cha kawaida afu akaona hii mbona kama nzuri, tukifanya inakuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi waga nakuwa free, basi kama umeipenda chukua, tumia, tunatumia. Waga inakuwa hivyo.
Lakini vipi kwenye upande wa credit, kama wewe ndo uliandika au ulitoa idea, mbona kama upande wa credit kumeyumba tuoni?
Sasa mtu huyu hawezi kukupa credit ya kuandika kama hujaandika wewe wimbo wote. Mara nyingi waga inakuwa hivyo. Lakini pia kwa sababu tu mtu labda akufanyia interview akuuliza labda wimbo ulikuwaje, idea ilitoka wapi nini. Lakini pia kingine, mimi sidhani kama utunzi ndio kitu ambacho nimekichagua kuwa career yangu, au kutunzi kuimba. Sikuchagua kuwa career yangu rasmi. Ndio maana mimi mtu akinidhihaki kwenye production nitaumia. Lakini sijui aliimba akaimba vibaya, sijui alitunga akafanyaje, kwa sababu hizo sio sehemu ambazo mimi nilizichagua kuwa ndo labda ndo character yangu ambayo nimeichagua. Kwa hiyo bado mimi haini affect wala sioni kuna tatizo lolote. Isipokuwa nikifanya project labda haikuwa na saini yangu labda, au wala kuna vitu labda nikivikosa na nasema da au nimenyanyasika.
Pia tulipata nafasi ya kupiga story na Man Walter, na moja kati ya vitu alizungumza ni kwamba ngoma kama Mbio, Mshumaa pamoja na zingine kibao alizifanya yeye. Lakini baada ya hapo kuna malumbano ambayo yalitokea and Alikiba alikuja kuzirudia hizo ngoma kwako wewe. Hii ipoje kwa upande wako? Hebu iaddress, ilikuwaje kuwaje mpaka ngoma zikarudiwa kwako? Kuna ukweli wowote or what do you have to say?
Unajua swala la kusema mimi nimerudia wimbo siwezi kuibisha mimi kwanza, kwa sababu wakati na record mimi sikuwepo. Kwa hiyo sitaki kujitia kwenye kesi ya kusema labda hiyo kitu sio kweli au ni uongo au ni vipi, hiyo siwezi kuprove chochote. Lakini data zote, yani project zote ambazo mimi nimefanya, nimeletewa msanii na kuimbia wimbo. Unajua mara nyingi msanii anapokuimbia wimbo anataka aone wewe kutoka mwanzo unataka kutengeneza kitu gani. Unajua hivyo. Sikuletea wimbo bwana, wimbo hapa usample fanyaje? Hiyo kazi sijawahi kufanya. Waga zinakuja wimbo kabisa, mtu anakuimbia, mnaanza toka mwanzo mpaka mnamaliza. Sasa sidhani kama mimi hapo naweza nikawa na kesi yote ya kusema labda nimefanya kazi tofauti, kwa sababu usikute mtu anaweza kufanya kazi kwako, akafanya kwangu, akafanya kwa mtu mwingine, akafanya kwa mtu mwingine. Unajua hivyo, hiyo ni kawaida kwa sisi ma producer, waga zinakuja zinatokeaga. Kwa hiyo mimi kwangu sikuanza kuja kwenye mfumo wa nyimbo ambazo yani kama wimbo ndio unaanza, ni mtu anakuimbia kutoka mwanzo na kuna sehemu kama hivyo mnajaza, mnafanyaje, mnafanyaje, ndio waga zimekuja kwa mfumo huo. Mimi nina stahiki yangu pale ya beat, unajua eh? Kwa hiyo beat bado ni stahiki yangu. Inategemea beat zilisampiwa au vipi, lakini mimi nina stahiki yangu ambayo ni beat, yeye ana stahiki yake ambayo ni sauti. Sasa sijajua hapo kisheria itakaaje, lakini itabidi nifuatilie process nione nafanyaje, lakini mimi nina stahiki yangu na yeye ana stahiki yake. Kwa hiyo nikiona sheria yangu inaniruhusu kumdai na kunilipa, nitamdai na atanilipa. Nitaona kama nikiona sheria yangu inanitaka nichukue beat yangu, pia nitavua beat yangu.
Alright, lakini pia sio mbaya kama tukifahamu hivi kufanya kazi na timu mbili ambayo kunaonekana kama kuna ushindani fulani kati yako. Yaani nazungumzia Alikiba huku WCB ambao unafanya kazi sana na Mbosso. Kwa upande wako unaweza kumanage vipi? Haikusumbui kivyovyote?
Tukisema bifu zinazosemekana, ina maana mimi sitaki kujitia kwenye ugomvi na mtu. Unajua hamna kitu kibaya kama mtu kujivesha dhambi ambayo wewe huna. Mimi sijawahi kushiriki ugomvi baina ya hizo timu wala kwenye kitu chochote. Mimi ni producer ambaye nafanya kazi na najitafutia riziki. Kwa hiyo siwezi kujilimit mwenyewe, sijakatazwa na mtu niseme tu ai mimi sifanyi, sifanyi. Hiyo kitu siwezi kufanya kwa sababu sisi, unajua sisi tumekuja kwenye industry kwa lengo la kutaka kufikisha kile kitu ambacho sisi ni sawa, kujitafutia riziki na vitu kama hizo. Kwa hiyo kabla hujalimitiwa na mtu huwezi kuweka limitation kwamba mimi siwezi kufanya kwa sababu nikifanya hiki kuna matokeo yake yatakuwa haya, nikifanya hiki matokeo yake yatakuwa haya. Hapana, mimi nafanya kile ambacho ninahisi nikifanya hakuna mtu namkosea wala namkwaza, nafanya ndani ya misingi yangu ya kazi. Hiko ndo nachokifanyaga.
Refresh.